Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huu hapa napenda kukusogezea issue zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Tuko hapa na Haji Manara na mkewe kipenzi, yani mke mdogo. Moja ya stori ambayo imewashtua watu wengi ni baada tu ya kusemekana wawili hawa wameachana baada ya kutoka Dubai. Haji Manara na mkewe walikuwa Dubai, walikuwa wameenda kupumzika na kula maisha kidogo, yani kufurahisha moyo, kumwagilia moyo. Lakini maneno ambayo amekuja kuyaongea dada wa taifa kwenye ukurasa wake, amekuja akaandika moja ya stori safi kabisa, akasema hivi: Haji Manara na mke wake ndoa chali. Haji Manara na mke wake ndoa ni chali. I say issue ipo hivi: Haji Manara na mke wake mdogo ndoa chali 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 cha mende. Unaona bana, mnaambiwa Haji kampiga huyu mwanamke huko Dubai kidogo amvunje kiuno. Oh, unaambiwa Haji Manara kampiga mke wake mdogo kidogo amvunje kiuno, yani uno unoliki katika nini nini nini, wimbo wa Harmonize uno. Uno ndo kila kitu bana. Lakini akaendelea kwa kusema hivi: na kampa talaka mbili, bado moja. Mwanamke anadai apewe talaka tatu. Yani mwanamke anadai apewe talaka tatu zote. Unaambiwa huyu dem kashuka kwenye ndege leo analia tu, akaweka emoji zake safi kabisa za kulia. Mwanamke huyu bana kashuka kwenye ndege analia tu, anabubujikwa na machozi. Lakini akaendelea kwa kusema hivi, yani huko kwenye ndege kwenyewe alikuwa analia tu, watu wanafanya kumbembeleza. Guys, mimi personally nisingeweza, lazima ningeomba talaka yangu hapo hapo. Lakini niliwahi kuwasogezea komenti kuwa hawa wapo vizuri lakini komenti zilikuwa ni nyingi mkinipinga swala hili. Kwenye ishu hii Haji Manara ndo ana problem. Yaani kwenye ishu hii Haji Manara ndo ana tatizo na sio hawa wanawake zake. Yani inasemekana Haji Manara ndo atakuwa na tatizo. Kwa nini iwe kwake tu? Kwa nini awe yeye tu kuachana na wake zake? Inasemekana kuwa Haji Manara ndo atakuwa na tatizo. Lakini wadau mbalimbali wamekuja wakaendelea kuizungumzia issue hii wakiandika komenti zao safi kabisa. Na wewe nakusii andika komenti yako tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Je, Haji Manara atakuwa na tatizo au wake ambao anawaoa sio sahihi kwake, hawaendani na umri wake? Andika komenti yako hapo chini tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Hebu tuende tukapitia komenti za wadau, wamezungumzia nini sakata hili, wamezungumzia nini issue hii. Wadau mbalimbali walikuja kaendelea kuandika komenti zao kama ifuatavyo, na sisi tutaenda kuzipitia kama ifuatavyo. Kama huyu hapa alikuja akasema hivi: alisema mzee Yusufu, watu wakamtolea midomo kweli kweli, sasa yako wapi sasa? Oh, hehe. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: imagine tabasamu la mzee Yusufu muda huu. Imagine tabasamu la mzee Yusufu muda huu. Hehe. Anacheka paka jino la mwisho, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akasema hivi, so Ruby kazoea hiyo michezo ama. Lakini mwingine huyu aliandika komenti yake safi kabisa akasema ndoa za mtandaoni. Ndoa za mtandaoni, akaweka emoji za kucheka. Huku Haji kule Dr. Mwaka akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Lakini huyu hapa akasema what? What? Kwa hiyo mnasema Mbugate anapumulia kisogoni? Kwa hiyo mnasema Mbugate anapumulia kisogoni. Kwa hiyo tigo yake kwa sasa ni kama mdomo wa papa. Oh, tigo yake kwa sasa ni kama mdomo wa papa, akaweka emoji za kulia. Lakini huyu hapo so Saida, jamani, hivi visichana kupenda maisha mazuri bila kufanya kazi mtakuja mfe bure. Oh, Saida jamani, visichana kupenda maisha mazuri bila kufanya kazi mtakuja mfe vibaya, mtakuja mfe jamani. Lakini huyu hapa, kwa hiyo ndoa imedumu, hii ndoa imedumu kwa miezi mingapi? Hii ndoa imedumu kwa miezi mingapi? Lakini huyu mwingine alisema mara hii tu mke ndo chanzo. Mara hii tu mke ndo chanzo. Lakini mwingine huyu aliandika komenti yake safi kabisa akasema pia inasemekana Haji Manara ana HIV plus. Oh, inasemekana Haji Manara ana HIV Hayo ilikuwa ni maneno ya shabiki mmoja ambaye aliandika komenti yake safi kabisa, akaandika hivyo. Lakini huyu hapa alikuja akasema hivi: hakuna kitu cha talaka tatu, hakuna kitu cha talaka tatu kwa mpigo. Talaka zinahesabiwa kila mtu anapoachika, na anapoachika mara mbili zeni akaolewa na huyo huyo muhusika akaachika kwa mara ya tatu, ndo zinaitwa talaka tatu, ndo zinaitwa talaka tatu. Akaendelea kwa kusema hivi, hapo mme haruhusiwi kumrudia tena mke mpaka aolewe na mtu mwingine, aolewe na mtu mwingine na wajamiane zeni akiachika ndo huyu mme wa kwanza aliyompa talaka tatu ndo anaruhusiwa kumuoa tena. Oh, mpaka wajamiane, aolewe, yani sio kuolewa tu, aolewe mpaka walale kitanda kimoja, wavuliane nguo, wapeane kila kitu, ndo anaruhusiwa kuja kumuoa. Yani bwana Haji bana, ukimpa talaka tatu mpaka nije nimuoe mimi hapa. Wadau wameendelea kuweka komenti zao. Huyu hapa mwingine akasema hivi, mwite mzee Yusufu aje hapa jamani, mwiteni mzee Yusufu aje hapa jamani. Lakini uliwahi kumuona Manara akielewa? Uliwahi kumuona malaya sorry, uliwahi kumuona Manara akilewa jamani? Wadau wameendelea kuandika komenti zao, lakini huyu hapa ndo za show off ni usenge tu. Shoga yangu bwana yake jamani, mtandaoni sio pazuri. Mimi nikiolewa sitamani kabisa maisha ya mtandaoni. Ndoa za mitandaoni ni tabu tupu. Yaani ndoa za mitandaoni unaambiwa sio vizuri, ndoa za show off. Ndo kilichomtokea dada yetu Saida na kipenzi chake Manara. Sasa ni miezi kadhaa tu toka ameolewa na Haji Manara, semaji la wananchi hili. Sasa ndoa ni chali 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 chamende. Andika komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kuendelea kufuatilia Safi Online kwa kituo chako cha kupatia udaku.